Karibu mtazamaji wa Mpenja TV tuweze kuiangaza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea sehemu mbalimbali. Hapa ndipo ambapo panasukwa update zote za kimichezo na unazipata kupitia kiganjani kwako. Maunga Junior niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa bin sawa. Mimi napewa nguvu na maji ya GSM. Boss kasema tukate kiu na maji ya GSM. Popote pale ambapo unaliona duka la Mangi, we fika pale mwambie nipatie maji ya GSM. Na kama unakaa unyonge unyonge au paswi kukaa kinyonge, hapo hapo kwa Mangi kabla hujatoka waambie nipatie energy ya Jibusi, afu kishapatiwa piga fundo moja, afu utakuja kuwa shuhuda juu ya hiki kitu ambacho ninakuelekeza. Nataka nikwambie kwamba Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara iliweza kusimama kupisha mataifa mbalimbali kuwania kufuzu AFCON mwaka 2025 huko nchini Morocco, na hatimaye Tanzania sisi tuko moja kati ya hayo mataifa ambayo yamefuzu AFCON mwaka 2025 huko nchini Morocco. Tunapaswa kujipongeza kwa wanajeshi wetu ambao wameipambania nembo ya taifa kuweza kufika pale ambapo wanahitaji. Sasa Ligi Kuu ya NBC leo ndio inalindima, michezo mbalimbali itafanyika, na leo utafanyika mchezo mmoja ambapo mnyama Simba ataenda kukutana na Pamba Jiji. Mnyama Simba yupo ugenini na Pamba Jiji yeye ni mwenyeji. Mchezo utafanyika mida saa 10 katika dimba la CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Mchezo na mazinzo mengi kweli kweli. Siku ya jana tuliweza kuona kwamba mnyama Simba aliweza kutoa taarifa ikionyesha kwamba kufanyiwa vurugu walikuwa wanafanya mazoezi, lakini sisi hatuwezi kulizungumza hilo swala kwa sababu sheria itazungumzwa kama nani mwenye makosa, basi yote kwa yote yatafahamika. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea michezo ambayo mnyama Simba kacheza na matokeo ambayo ameyapata, lakini pia Pamba Jiji kacheza na matokeo ambayo ameyapata. Kabla sijaenda huko ambako nataka nikakupatia hiyo michezo, nataka nikupitishe kidogo kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa sababu ligi ilisimama kwa muda mrefu na ujui labda watu wengine walijisaulisha kwamba nani yuko juu, nani yuko anaburuza mkia. Basi ngoja nikupitishe kidogo kwenye msimamo wa ligi namna ulivyo, alafu nikakuletee michezo mbalimbali ambayo mnyama Simba kacheza na matokeo ambayo amepata, lakini pia Pamba Jiji kacheza na matokeo ambayo ameyapata. Msimamo wa ligi upo kama ifuatavyo. Namba 1 yuko Simba Sports, yamecheza michezo yake 10 na alama zake 25. Nafasi ya pili wako wananchi Young Africans, yamecheza michezo 10 ana alama zake 24 na yuko nafasi ya pili. Nafasi ya tatu yupo Singida Black Star, yeye amecheza michezo 10 na alama zake 23. Nafasi ya nne yuko Azam, wanalambalamba hawa nao wana michezo 10, wana alama zao 21. Nafasi ya tano wapo Fountain Gate, hawa wamecheza michezo 11 na alama zao 17. Nafasi ya sita Tabora United wamecheza michezo 11 wana alama 17. Nafasi ya saba wapo Wanakino Boys KMC FC wamecheza michezo 11 na wana alama zao 14. Nafasi ya nane wako Mashujaa FC wana alama 13 na wamecheza michezo 10. Dodoma Jiji nafasi ya tisa wana alama 11, wana michezo 11 na alama zao 13. Coastal Union wao wana michezo 11 alama 12, nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi. Nafasi ya 11 JKT Tanzania wamecheza michezo 9 wana alama 10, nafasi ya 11 kwenye msimamo. Nafasi ya 12 wako Tanzania Prison wana michezo 10 wana alama 10, nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi. Namungo FC wauaji wa Kusini nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi wana michezo yao 10 na alama zao 9. Nafasi ya 14 yupo Kagera Sugar ana michezo 10 na alama zake 8. Nafasi ya 15 amesimama Pamba Jiji FC amecheza michezo 11 ana alama zake 8. Anayeburuza mkia ni Ken Gold FC, huyu naye amecheza michezo 11 ana alama zake 5. Kwa hiyo wale wote ambao wamepanda ligi katika huu msimu wote wanaburuza mkia, lakini leo Pamba Jiji yupo na kibarua kizito, kibarua kikubwa kweli kweli dhidi ya mnyama Simba. Sasa ngoja nakupitisha kwenye michezo mbalimbali ambayo mnyama Simba kacheza, lakini pia Pamba Jiji kacheza. Tuanze na mnyama Simba. Simba mpaka kufika hivi sasa amecheza michezo 10, ameshinda michezo 8, ameshinda dhidi ya KMC bao 4, Dodoma Jiji bao 1, Azam FC bao 2, Mashujaa akashinda goli 1, Fountain Gate akambamiza chuma 4, akaja Tabora akabamizwa chuma 3, Namungo akala chuma 3, Prison akala chuma 1 na amefungwa mchezo mmoja dhidi ya Wananchi Young Africans, sare kapata 1 dhidi ya Coastal Union, mabao 2-2 katika dimba la KMC FC. Ana alama zake 25, kinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nao wapinzani wake ambao leo wanaenda kukinzana ama kupapatuana katika dimba la CCM Jamhuri ni Pamba Jiji FC. Yeye amecheza michezo 11. Katika hiyo michezo 11 ameshinda mchezo mmoja pekee dhidi ya Fountain Gate, yeye ana bao 1. Ameshinda mchezo mmoja pekee dhidi ya Fountain Gate na alishinda 3-1 na amefungwa michezo mitano. Amefungwa na Namungo, kafungwa na Tabora, kafungwa na Yanga bao 4, kafungwa na Coastal Union, afu akaja kufungwa na Singida Big Stars. Lakini pia ametoa draw 5, ametoa na Kagera Sugar, ametoa draw na Mashujaa, draw ya mfanano ya bao 2-2, akatoa draw ya bila kufungana dhidi ya Azam FC. Dodoma Jiji pia akatoa draw naye bila kufungana, lakini pia Tanzania Prison naye alitoa naye draw ya bila kufungana. Ana alama 5, nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa baadaye ya hiyo kitu, kutokana na ile tukio ambalo siku ya jana limeweza kutokea hapa, Zaka za Kazi ameweza kuandika kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni mnukuu tu Zaka za Kazi kwa kile kitu ambacho yeye kakiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zaka za Kazi ameandika hivi: mara ya mwisho Simba na Pamba kukutana ilikuwa Agosti 21 mwaka 1999 katika uwanja wa Taifa, sasa unaitwa Uhuru. Mechi hii ilivunjika dakika ya 26 baada ya Pamba kutoka uwanjani wakiigomea penalti ambayo mwamuzi aliwapa Simba. Simba wakapewa ushindi wa mezani, japo Pamba walishuka daraja mwaka 2001, lakini hawakuwahi kukutana tena na Simba tangu mwaka 1999. Hii ni kwa sababu kuanzia mwaka na 2000 ligi ilichezwa kwa makundi, hivyo timu zilipokuwa kundi moja zinaweza zisikutane kabisa endapo mojawapo au zote zitashindwa kufuzu hatua ya 8. Hiki ndicho kilichotokea kwa Pamba Jiji, lakini kupitia siku ya jana pia vurugu limeanza kutokea kabla hata mchezo wenyewe haujachezwa. Tusubiri wenye mamlaka watoe maamuzi juu ya kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Huyo ni Zaka za Kazi tu ametukumbusha ama ameturejesha miaka ya nyuma namna ilivyo kati ya Pamba dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Leo nani kuondoka na alama tatu? Na je, sintofahamu ambayo imetokea hiyo, wewe unaiona wekundu wa Msimbazi Simba, presha itakuwa kubwa, wanaweza kupoteza mchezo au yote tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitaamua, kwa sababu saa 10 sio mbali, basi muda utaongea. Mimi Maunga Junior niko hapa Mpenja TV, nikwambie ukinikosa hapo unanipata Instagram @official Maunga Junior. Nikwambie tu kwamba habari ya mjini kwa wewe na ndinga yako mjini ni EGM Car Service Center. Hawa jamaa ni wauzaji wa vilainishi, lakini pia wanauza spare mbalimbali za magari. Kitu ambacho wametisha sana hawa EGM Car Service Center. Ukifika pale ukinunua hizo bidhaa hauwezi ukatoka nazo ukaenda kubadilishia ukaenda kuweka sehemu nyingine. Sio kwamba wanakataza, hapana. Kikubwa ambacho hao jamaa wanacho kwamba ukifika ukinunua hivyo vitu vyote wanatisha, wanakupatia na mafundi ambao wako pale, yani mchongo mzima wewe unamaliza pale pale. Unanunua vilainishi, unanunua na spare zako, mzigo unaenda zako wapi? Mjini. Unatoka pale uko full package, yani gari yako inatoka pale iko vizuri kweli kweli. Wanapatikana pale Kawe roundabout ya Maringo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kufika kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram wanatumia EGM Car Service Center. Bila kusahau kwa wewe mtu smart ambao unapenda kunukia muda wote, Rhino Perfume wapo kwa ajili ya kukupa kile kitu ambacho wewe unastahili. Hawa jamaa wana balaa, wanauza Perfume zenye harufu mzuri kweli kweli, wanapatikana pale Tabata Bima na lile duka lao la Kinondoni kwa Manyanya. Fika pale uweze kujipatia perfume ambayo wewe unapenda, perfume ambayo unahisi kabisa kwamba hii noma kweli kweli. Kwa kosa pale, fika kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia hivyo hivyo Rhino Perfume. Bye bye, nikutakie tu ufuatiliaji mwema wa vile vitu vyote ambavyo tutakuwa tunakuandalia Mpenja TV. Sisi siku zote tunazungumza michezo. Bye bye.